Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi watu wa mkoa wa Mara, yaani kuingia ndani na kopo ukakojoa ndani ni mwiko kwetu, lakini kwa hili la juzi ninakuhakikishia kabisa kuna wanaume tumeingia na makopo ndani tunakojoa ndani. Mimi ni muhanga kwenye tukio hili. Kuna mdogo wangu, mtoto wa baba yangu marehemu Mwandu ambaye amesomea mikononi mwangu, lakini juzi tumemzika. Naumia sana. Sasa tusaidiwe. Watu wanaosema hali sasa imetulia sio kweli. Ukifika hapa saa 1 hapa utakuta hamna boda hata mmoja. Kama hali ni shwari, au boda wanaogopa kwa nini? Na hao boda walindwe. Jiografia ya kata yetu, stendi hii ni stendi kubwa sana. Watu wote wanaokwenda Majita wanateremkia hapa, na barabara yao ni hii. Hakuna gari ya mkoani inayokwenda Majita, wanateremka hapa hata saa 8 wanawapigia boda, wanakuja kuwachukua. Sasa hiyo haipo. Sasa kuna ushwari gani hapa? Tusaidiwe namna gani hapa tunaweza kuishi? Ndugu zetu wa polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tunawaamini. Embu fanyeni upelelezi wa kina. Sijui nirudie, upelelezi wa kina ili tuweze kuwabaini hawa watu waliofanya tukio hili walikuwa na maana gani. Ile gari ilikuwa inapita hapa, imeandikwa sijui CRT mara sijui wapi. Ile gari ilikuwa ya RCO hapa.
Mapolisi walikuja, wajaniambia kosa, walifungua, waliniambia fungua, fungua mlango usiku. Nikamwambia nifungue, nyinyi wakina nani? Nikamwambia au nyinyi ni wizi, nyinyi wakina nani? Wakasema hamna, we fungua, unadhani nani anaweza kuambia tu fungua mlango? Nikapiga yowe. Maana nilikuwa sijui ni mapolisi. Nikapiga yowe safari tatu. Nikafungua mlango. Nilipofungua mlango wakaingia ndani. Mmoja wao, walikuwa watu wanne. Mmoja wao akaingia ndani chumbani, akasachi sachi, akasema mume wako yuko wapi? Nikamwambia ameenda kazini. Wapi? Nikamwambia mgodini kwa Wachina. Wakasema hamna. Wakaingia humo wakasachi sachi, wakatoka. Walipotoka wakaenda kwenye nyumba ya watoto. Wakapiga piga watoto hapo baba, wakaondoka wakaenda. Sasa sijajua leo wiki ya pili sijajua yuko wapi, tunaenda Musoma mara Butiama, hatujui sehemu walipo.
Samia hapa sijawahi kusikia jeshi la polisi linaweza kumlinda mtu mmoja mmoja. Sera ya taifa tangu huku ilikuwa kwamba kila mwananchi ni mlinzi wa taifa. Ndicho kitu ambacho mimi nilichokuwa nakifahamu wetu. Sasa nasema tumeweka adhabu kali sana, Mheshimiwa Naibu Waziri. Sasa hawa watu wakija wakivamia, wengine walichukua mpaka shilingi 3,500 wakaua. Hivi kuua mtu na kuchukua shilingi 3,500 ni sawa sawa? Hiyo adhabu ni sawa aliyopewa yule mtu kwa kunyang'anywa shilingi 3,000 alafu akauawa? Sisi tukimkamata tukimtoza shilingi 5,000, shilingi 500,000 inaonekana hiyo faini ni kubwa sana kulingana na kosa. Tukasema hapana, hatutaweza. Tutaendelea na utaratibu wetu. Sasa juzi wengine wanasikia, lakini sisi juzi kata ya Buruma tumeitwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Ndiyo, akasema, ninasema tangu leo habari ya yowe kutoza watu faini mwisho. Nilizungumza mbele yake, mheshimiwa yuko hapa. Nikamwambia mzee, ni kweli tunakuheshimu wewe ni mteule wa rais, hapa tunamuona Rais Samia. Lakini watu wa Mara tuna tamaduni zetu, namna ya kuitana kwetu ni yowe. Yowe na viboko vimerudisha bunduki kule Tarime, watu walipigwa bunduki wakarudisha Tarime bunduki. Hapa Rorya hapa hakuna wizi kwa sababu yowe walijiwekea utaratibu wao, wakikamata wanamalizana. Ng'ombe zinalala nje hapa Rorya. Umesikia mfano? Kamanda kanda maalum nafikiri imesaidia sana kule Rorya na Tarime. Imesaidia sana. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, kilio chetu sisi, na mimi ninaomba kama yowe itaondolewa, mimi nilichaguliwa na nikaapa mbele ya picha ya rais, na nyinyi ni wateule wa rais. Kama mtaondoa tamaduni hizi katika mila zetu, siko tayari kuongoza, na nimetumwa na watu wangu nilipokuwa nakuja hapa, wakasema mwenyekiti na mwingine yuko hapa, fikisha salamu zetu kwamba mkuu wa wilaya amesema ni mteule wa rais ndio, lakini hajatutendea haki. Tunaumia sisi, vijana wetu wanauawa, wake zetu wanabakwa, watoto wetu wanaumizwa. Hivi kwa nini watu hawa tusiwawajibishe sisi? Na imetusaidia kupunguza matukio haya.
Wizara iliguswa sana na matukio Ya kinyama, ya kihalifu yalikuwa yanaendelea kwenye jamii ya watu wa Butiama. Lakini nikatakiwa kuja kuzungumza na wananchi ambao wameathiriwa na matukio ya uhalifu uliofanyika kwa karibu wiki mbili mfululizo ndani ya wilaya ya Butiama. Kwa hiyo serikali imesikitishwa, waziri wangu amesikitishwa, waziri mkuu amesikitishwa, na kwa wale waliopata madhara ya kupoteza ndugu zao na wengine kupata ulemavu, ninawapa pole sana. Poleni wananchi wa Bukabwa. Lakini muda mfupi ujao nitaenda kuzungumza na watu wa Kyanyari, pia nitafikisha pole za mheshimiwa waziri wangu, waziri mkuu, makamu wa rais na rais wetu. Faraja yangu ni kwamba waliozungumza wote hapa, kila mmoja amekerwa na matendo hayo. Hakuna aliye tayari kuona wananchi ambao wamejitahidi kujitafutia mali zao wanakuja kudhuriwa na watu ambao ni wavivu, hawajihangaishi, lakini wanadhani wanaweza wakajinyanyua kiuchumi kwa kupora mali za wenzao. Hawa watu kama wanastahili kufungwa wafungwe, kama wanastahili kunyongwa mpaka wafe, hasa wale walioua, tukithibitisha ndo wameua, lazima wanyongwe mpaka nini? Wafe. Sasa mwenyekiti wangu wa chama amesema wahalifu hawa hawatoki mbinguni. Wahalifu hawa si wamezaliwa na binadamu? Binadamu wenyewe ni kina nani? Si wanaume na kina mama? Wanalelewa kwenye nyumba zenu, si ndio? Watakapokuwa wanashughulikiwa, tunaomba kama hata kama ni mzazi wake yumo, utuunge mkono. Maana mchelea mwana kulia hulia yeye. Wazanaki wana msemo wao, wanasema kilikuundi kusunga manyeru. Kama mtoto wako ni mhalifu, anakwenda anayafanya kwa mwingine, wala wewe unaona haikusumbui. Wakara kuna msemo pia wanasema ekiangara nkuru buba, itakuja kurudi kwako. Maana kama umelea uhalifu huu akakuwa mpaka akazoea akaenda, na nataka niwaambie hakuanza kuiba cha nje, alianza kuiba cha nyumbani. Kwa hiyo ndio maana nasema mkimkamata mpelekeni kwenye vyombo vya dola na polisi. Mmesikia wananchi wanasema hapa, baadhi ya vijana wenu si waaminifu, wanawakatisha tamaa wananchi wema wanaotoa taarifa hizi. Nina imani viongozi mlioletewa mkoa wa Mara si watu walio tayari kulea udhaifu huo.